Songa songa. Nyamaza usikie maoni ya Raila. Haya. Asanteni sana. O, kwa majina ni Nywele Sos, Bunge Prime Minister, Kenya and abroad.
Songa karibu.
Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Mr. Speaker, kuna vitu haziendi mzuri hapa. Nimesikia jamaa hapa amevaa longi ya nini? Longi ya material na tuktuk. Amesimama hapa anauliza na kuna kiara. Anauliza ati ajenda ya Ruto ni gani? Ati ajenda ya Ruto ilikuwa wheelbarrow. Mr. Speaker, nataka kuinform huyo member ya kwamba Ruto hakuwa mtu wetu. Sisi wenye tuna support Ruto sahi, kura yangu haikupeleka Ruto. Hiyo swali ukitaka kuuliza, pita Githurai 45 usonge mbele kidogo, uliza hiyo swali hapo. Mimi sikupigia Ruto. Mimi nakuja tu kupenda Ruto juu Yesu amesema tupende Ruto. Kwa hivyo hiyo swali ya kusema Ruto alidanganya watu na wheelbarrow na wheelbarrow imetoboka. Kwanza wewe ndio kabila yenye fai kulia ajenda ya Ruto. Kwa sababu wewe ni Mkisii. Wakisii ndio wanatumia wheelbarrow hii Kenya yote kuchonga miwa. Kwa hivyo wewe Ruto amemalizana na wewe. Wewe hufai kuongea. Wacha kabila ingine iongee. Agenda number 2, Mr. Speaker. Agenda number 2. Mtu ameuliza hapa ati 2027 agenda ya Ruto ni gani? Mwenye macho ambiwi tazama. Kuna msemo inasema ya kwamba kipofu akiokota pesa badala shukuru Mungu aseme Mungu leo umenionekania, anaanza kulia, anasema kama mimi ndio sioni na nimeokota. Wakina Kidero wanaona kumbe wameokota magunia. Mr. Speaker, hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Mtu kuuliza saa hii ati ajenda ya Ruto 2027 ni gani? Hiyo ni ujinga hali ya juu, Mr. Speaker. Ruto saa hii ametengeneza nini hapa? Hii uwanja ya Kasarani. Hii uwanja ya Kasarani. Hiyo uwanja wakati wa Kibaki. Hiyo uwanja wakati wa Kibaki ilikuwa ni kama shamba. Sasa hii Ruto imetengeneza mpaka leo tumeona ofa imetoka England. Chelsea wanataka kununua Kasarani. Wakuje wacheze. Ala, nyinyi mnasema ati Ruto hafanyi kazi. Nyinyi ni watu wa aina gani bwana? Mimi nataka kuwaambia. Mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie. Wakati William Samoei Ruto aliingia tu kwa kiti, William Samoei Ruto alitoa mambo ya subsidy, akapeleka pesa mashinani. Sasa hii watu wamelima nini fertilizer gunia mzima 2500, mahindi mbegu ni 800, kitu yenye wakati Uhuru Kenyatta ilikuwa 6500. Hiyo wakina songa songa hawezi jua kwa sababu wako hapa Jacaranda wanaongelesha gunia. Atajua aje bei ya mbegu? Atajua aje bei ya manyiwa? Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, sasa hii ukitoka hapo uende nyumbani, sasa hii unapata hao wanapiga Ruto ati Ruto one term, na mahindi yenye anakula, unga yenye anakula sasa hii, mama yake amemwekea kwa gari kutoka nyumbani ndiye anakula sasa hii, na hiyo ni mbegu ya Ruto. Mbona useme Ruto wacha unipee ugali? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, Ruto ako na agenda. Ile kabila ile watu ambaye ile nini, ile group ambaye haina agenda ni hii kabila hii agenda ya nini? Hii ya one term hii. Hii ya masikio ya punda. Ati watu wanasanyana watu sita na masikio ya punda. Ati sikiza ground, sikiza ground. Hiyo ndio agenda. Na koti kubwa kubwa kama koti ya Mbuta Lucas. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Ule mtu ambaye ako na agenda hii Kenya ni mtu mmoja ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Na mimi nataka niambie wa Kenya, na nataka msikie hivi vizuri. Recruitment inakuja hapa next week ya wanajeshi inakuja. Nyinyi naye msiende, miaka yenu imepita. Nyinyi mmezoea Jacaranda, miaka yenu imepita. Lakini nataka kuambia William Samoei Ruto, na nataka specific, nataka kuongeleza Waluhya na Wajaluo na Wakisii. Round hii recruitment inakuja. Waluhya ndugu zanguni, round hii tuko kwa serikali bwana. Toweni vijana wenu kwa hii kazi ya usoja.
Mpeleke warekrutiwe. Wakue wapelekwe Haiti. Hii mambo ya Waluhya kukaa kwa geti ya watu hapa kuulinda kifo hii. Muende huko wa recruit. Endeni. Wacha kuweko.
Order, order, wewe uko na swali?
Uko na swali? Uko na swali?
Hebu kuja ulize hiyo.
Haya. Ni ume umo, ume umo. Huyu ndiye kuna amewekwa huyu. Huyu, ita huyu. Kuja ulize swali.
Uko na swali? Inua mkono ulize swali.
Order, order. Wewe wacha kuweko na wewe deputy president.
Sio swali, point of information.
Swali.
Nataka kuuliza mheshimiwa mwenye ako floor.
Songa kwa kamera, kwani uko na kesi gani?
Wacha nikuulize swali kama hutaki uache.
Yes, muulize.
Nakuuliza, unasema Waluhya ndio watchman. Na kuna mzee mwingine anakuanga hapo kwa hii bunge amesupport Raila miaka yote mpaka amezeeka. Na ni watchman hapa.
Ndio hiyo.
Eh? Kwani huyo ni Mluhya? Ni Mluhya.
Okay. Nataka kujibu hivi. Umejua huu ni kijana mwenye hana future. Mzee hata akifanya kazi ya usoja si mbaya. Kwa sababu ni mzee mwenye asha retire. Lakini ona yeye pia ni soja, ona rika yake. Na ni soja. Na mimi natetea yeye na yeye hawezi ona. Badala hata ningetoka hapo unibaie uji. Kwa sababu mimi nakutetea. Ule mzee ni mzee mwenye amezeeka na ameretire na amesomesha. Wewe mtoto yako
Kuna swali, kuna swali, kuna swali.
Huyu jamani, si mnasema ni prime minister?
Member, member, member.
Si ni prime minister? Huyu jamaa ana integrity.
member, speaker.
Ni member, ni member.
Ana integrity. Si mmesema ni prime minister?
Ni member.
Ana integrity, anatusi watu kusema kwa kulingana.
Wewe nikuulize swali.
Niulize.
Nikuulize swali.
Niulize.
Mtu akisema wewe ni soja, wewe ni matusi?
Ni matusi.
Oh, ni matusi.
Ni matusi.
Hiyo ni kazi.
Ni kazi.
Security, security.
Kuwa machua. Kuwa machua. Oya, nani bana weka hekol.
Wewe msile wewe. Order, msilete hapa feelings bwana.
Oyo this. Othis, wacha kuweka bana.
Order, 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 order.
Order, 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 order. Kuja ulize swali.
Kuja useme hiyo hapa.
Sema hiyo hapa.
Mr. Speaker, sir, nataka huyu aseme sio Waluhya peke yao ndio watchman ama bouncer, because hata State House wale wana bounce Ruto saini Wajaluo.
Ni ukweli.
Nikianza wa kwanza Bill Arocho ni Mjaluo ama Mluhya?
Ni ukweli, ni Mjaluo.
Alafu mbona nasema ati Waluhya ndio watchman?
Sawa. Speaker, ni protect hapa.
So order, order. So mnapisha. Order.
Ni protect hapa.
We. So mna order.
Madam, deputy kuja uongee. Ndio hii.
We tulia, tulia.
Kuja.
Ah. We ni swali gani uko nayo?
Kuja uongee. Ndio hii.
Sasa huyu jamaa
Tukuje basi uongee.
Ken we.
Tukuje uulize hapa.
Bwana. We. We. Bwana, nani? Tulieni hapo. Bibi tulia hapo. Bwana, mimi nawauliza. Order, order, order. We, madam.
Tukuje uulize hiyo swali hapa madam.
Nani? Ipi? Mnataka Kenya withdraw nini?
Huyu deputy president na yeye ndiye ana heckle.
Unataka Kenya withdraw nini?
Sasa sisi tunafanya aje?
Unataka Kenya withdraw nini?
Tukuje uulize kwa media.
Order, order, unataka Kenya withdraw nini? Bwana, the term watchman is ni nini matusi? Bwana, mwache
Bwana amalize atoke.
kuja we.
Unajua time imeenda.
Mr. Speaker, sir. Mimi naitwa Ken.
Oya, order, order, order.
Order, order, the term watchman.
We nani oye? Order, ngojeni. Order, order, nani oya? Wacheni kuweko. Soja ndio huyu amekuja, wacha explain. I explain.
Mr. Speaker, sir.
Songa, songa, wacha kuweko.
Hii statement yenye huyu jamaa amesema ya kwamba hatusemi ya kwamba Waluhya si soja.
Napiga sambao, nataka niseme kitu inakufurahisha.
Lakini
Kwa nini kanisa?
Order, order, order.
kusema ya kwamba Waluhya peke yao ndio watchman, hiyo ndio nataka withdraw. Ukienda pale Runda, Ruaka, Wajaluo ndio wamejaa ni watchman. Na hiyo ni ukweli. Sasa wewe unafaa withdraw statement useme hii kazi inasaidia kila mtu, lakini si Waluhya.
Sawa, sawa, sawa.
Yeah.
So Ken tulia. Order, order, order. Wewe pita tulia. Huwezi sema Kenya withdraw. Unamuinform tu vile umuinform.
Peter, Peter, Peter.
But hii unataka kubishana mambo ya watchman na ubounce.
Sawa.
Tena endelea bwana. Tulia tu, tulia bwana.
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Order, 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 order.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, I don't know when you are supposed to order somebody Mr.
Hii kitu moja tutakaa hapa.
Speaker, Mr.
Hii kitu moja hii.
Speaker, Deputy President is busy eating here and heckling. Can you order sergeant at arms to remove her out?
Unaendanga Lando.
Cheki, unaendanga Landos.
Eh?
Unaendanga Landos Cave.
Nini hiyo?
Unaendanga Landos Cave.
Ah, sindangi.
Order, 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 order. Wewe bwana nani, si tunyamaza.
Okay, Mr. Speaker, oh, nini, umejua hata ukichukua number one wote kwa class uweke pamoja bado utapata number last. Usiblame hao wenye wana heckle, kwa sababu mimi natetea mandugu zangu, na mimi kwanza hiyo kitu nimeita jina mzuri sana. Hiyo kitu mimi sijaita watchman, nimesema soja, sijasema watchman. Najua mandugu zangu, najua masaa yenu ya kwenda hiyo kazi imefika, lakini naomba.
Kitu unajua imeenda 11 minutes. Imeenda 11 minutes. Sasa inaelekea 15.
Order, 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 order.
Imeenda 11 minutes.
Oya nani, order, order, order. Okay, mimi nasema hivi Mr. Speaker, kama nimesema kitu mbaya, mimi na withdraw kwa sababu mimi kama Nywele Sos, mimi ni bunge prime minister. Na mimi nimesema kwa sababu nimeona recruitment ya wanajeshi iko hapa mbele. Na ndio nikasema kwa hii maisha watu wanaendanga hivi, si tunaenda hivi. Ndio nikasema hao mandugu zangu watolewe kwa hii kazi ya kulinda kifo, wabebe bunduki. Sasa mimi natetea mandugu zangu, mimi nimetetea mandugu zangu, na mimi wanataka kuniua. Mimi nataka kusema hivi,
Order, order, order.
mimi nataka kusema hivi, hata huyu kiongozi ya Western ambaye anaitwa Natembeya, kuna juzi hapa kuna clip ametolewa akisema Mudavadi na Wetangula ameweka Waluya wote wanafanya kazi ya usoja. Alisema ama hakusema? Na ndio mimi nasema saa hii Natembeya, juu naona sana unaweza saidia Waluya, enda uongee na Ruto ili date yenye wanafanya recruitment au masoja wote, kwa sababu wako na experience. Umejua soja ni mtu ako na experience, anaweza lala hata na macho moja hivi, moja iko kazi, moja inafanya, moja inalala. Kwa hivyo mimi naomba Natembeya, enda uongee na William Samoei Ruto ili ama ndugu zetu watolewe kwa hii kazi ya usoja, wapelekwe wakuwe mapolisi, wakuwe ma GSU, kwa sababu wako na experience. Si ni ukweli? Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kusema, na mada yangu ya mwisho.
Bwana, time, time, Ken. Tena uko na mada ingine.